Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa yu'azza, tunaendelea na darasa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisari pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika mlango wa jeneza kwa kitabu Janaiz. Katika mlango wa yu'azza ahluhu, na ataaziwa, kupewa mkono wa taazia watu wa yule maiti. Ay almaiti, dhamiri merudi, yani ahlul maiti, manake sawa, watu wa maiti wale, saghiruhum wa kabiruhum, mdogo wao na mkubwa wao, dhakaruhum wa unthahum, walio wanaume katika hao na wanawake, illa shaba, isipokuwa mwanamke kijana kigori mdogo bado. Wala yuazziha illa maharimuha, hatomuazi mwanamke huyo kijana isipokuwa maharimu zake tu basi, wale ambao asioweza kuoana naye, wale wasioweza kuoana naye, au ndio watapeana naye taazia, watampa taazia. Lakini wengine wanaweza kuoana naye wezekani bana, ndio pale adhama Allahu ajraki hasana azaaki wa ghafara limaitiki. Na mwanamke unaona unapomjua, mara ataangusha kilio, mara tena wakumbatiane, akishakumbatiana tena itakuwa mengine. Naam, ndio maana tumechukuliwa hadhari toka mwanzo, usimpe taazia kabisa. Basi wayuazza ahluhu, watapewa mkono wa taazia watu wake, ay almaiti, yule maiti, saghiruhum, mdogo wao, wa kabiruhum, na mkubwa wao, dhakaruhum, aliye mwanamume katika wao, wa unthahum, na mwanamke wao, na alikuwa mwanamke katika wao, illa shaba, isipokuwa mwanamke kijana. Wala yuaziha, hatumfanyia, hatumpa mkono wa taazia huyo, illa maharimuha, isipokuwa maharimu yake ambaye asiyeweza kuoana naye. Tupo imani? Naam. Naam. Na ni sunna hivyo kufanya hivyo. Ni khabari kwa hadithi ya Mtume sallam. Mtume sallam anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yote, yuazi akhahu min musibatin, anampa mkono wa taazia ndugu yake kutokana na msiba, illa kasahu Allahu min hulalil karama, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamvisha mtu huyo vipambo vya karama, vya utukufu, kukirimiwa siku ya Kiyama, kwamba huyu alimpa taazia, kumuazi mwenzie, kumpa taslia, kumliwaza, ufahamu, kumtakia awe na subra, kuwa na subra, basi utapewa kipambo tu. Illa kasahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamvisha mtu huyo, mfahamu, atamvisha nini? Min hulalil karama, kutokana na vipambo vya alkarama, kukirimiwa kule au utukufu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, arsala al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu ila baadhi ashabihi, Imam Shafi'i alipeleka ujumbe kwa baadhi ya ashabu zake wa ashabu Shafi'i akimpa taazia fi ibni lahu, jamaa alifiwa na mtoto wake, qad mata, amekufa, biqaulihi inni muazzika la anni ala thiqa, mimi nakupa taazia wewe na sikuwa hakika mimi kwamba ni katika kuaminisha, min alkhuludi, kutokana na kukaa milele, walakin, lakini sunnatu din, ni sunna ya dini hiyo kumpa mtu mkono wa taazia. Fama almuazzi bibaqin baada maituhu, sio baada maitihi, sio fama almuazzi, hakuna mwenye kutoa mkono wa taazia, bibaqi, mwenye kubakia, baada maitihi, baada mayitihi, baada maiti yake. Wala almuazza, wala yule mwenye kupewa mkono wa taazia mwenye kubaki pia, Walau asha ila hin, hata wakaishi muda mrefu, mwisho atakufa tu, kwa sababu kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Itakuwaje tena mtu akae milele? Haya, Sheikh kumbali. Wayundabu albadaatu bi adhafihim an hamli almusiba, inasuniwa waanze wale wadhaifu, wale ambao wanashindwa na kuvumilia na ule msiba, mkamate ule mpe mkono tazia, adhamallahu ajraka sana. Hebu kaseme nao watoto hapo barazani, mfahamu amwanze wale walikuwa dhaifu wao yule, ili amsubirishe, sio no. Na wamithlu ahli, na mfano ahli, ghairuhum, wale wengine, mimman hasala lahu alayhi huznun, kuna ambaye mpatikana juu yake huzuni, hata zauja, mpaka mke, wasadiqi, na rafiki pia. Lakini mke utawandiwa na wanawake wenzao au na maharimu zake. Pia sio basi ahli tu, hata wafalume watawala waliokuwa wametawala nchi, marais nani wakifiwa pia ataenda kupewa taazia. Sio kwamba hii labda ahli mitani tu, hata viongozi wakifiwa ataenda kupewa mkono taazia. Wasaraha Ibn Khairan biannahu yustahabu taazia bilmuluki, pia wenye kutawala. Watabirun bil ahli jara ala alghalib, ile kusema ahli imekwenda katika, imepita katika aghalabu kwa hivyo. Na pia wale watu wa maiti wale pia imesuniwa kwa wapende taazia wenyewe kwa wenyewe. Ndio hapa anasema katika hashia, wa yusannu li ahli almayti ta'ziyatu ba'dhum ba'dha kama ajaba bihi Ramli. Unafahamu kama alivyojibu Imam Ramli kwa hilo. Akauliza swala akajibu. Pia wapeane wenyewe kwa wenyewe, tumefiwa sisi hapa, tuko ndugu hapa tumekaa, basi tupeane wenyewe kwa wenyewe. Adhamallahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika, na wengine atikie istajaba Allahu minka wa ghafara laka wa liwalidayka, au aseme jazaka Allahu khaira. Ikiwa tumpata tabu ya kujibu maneno marefu, lakini unajibu hivyo istajaba Allahu minka wa ghafara laka wa liwalidayka. Mtu anaambiwa adhama Allahu ajraka wa ahsana azaka wa ghafara laka, anasema lillahi albaqa. Asema nani? Hakuna msemo lillahi albaqa. Ukisema usiseme, Mungu anabaki tu basi. Lakini sema neno la kujibizana, wewe kukombea Mungu bana, umjibu na wewe umjibu istajaba Allahu minka wa ghafara laka wa liwalidayka. Sijui kaitwa nani lillahi albaqa, lillahi albaqa, lillahi albaqa. Kwani ukisoma tauhid unasoma katika mambo ya wajibu albaqa, kubaki kwake Mwenyezi Mungu, wastahilu alayhi alfana, na muhali kwake Mwenyezi Mungu kutoweka, haondoki Mwenyezi Mungu anabaki, kila kitu kitaondoka. Tayib, haya ndio nasema fayusannu lil akhi an yu'azziya akhahu, ndugu ampe taazia ndugu yake, lianna kulla minhuma musab, kwa sababu kila mmoja katika hao amepatwa na msiba, na mkiambizana hivyo mtapata thawabu ya kila mmoja kwamba kampa mwenziwe, lakini shetani babesha watu baki kupatiana tu unalia, kila mmoja ampe taazia mwenziwe, unapata thawabu, wewe unampa taazia na yake kujibu, nyote mnapata thawabu. Kila mmoja anamliwaza mwenziwe, na yeye pia akakwambia, na wewe ukaa baadaye unamwambia pia naye adhaballahu ajrak wa hasana azaka wa ghafara maitik. Anaona mwenzake pengine ndio karegea zaidi na msiba. Haya, unaona hiyo. Wa biljumlati fataziyatu sunnatun likulli man usiba bima yashuqu alayhi walau hira. Wasikia mpango msiba kila hali, maana yake kwa jumla ni kila ambaye alipata na msiba ambao unakuwa uzito kwake, hata kama kafiwa na nani, na ndege, hira, paka, sijui mfahamu. Wakati wa Mtume siku na moja ndio amesema hadithi hapa na Lusanine, mtoto yule kahuzunika na kidege chake sijui kikuku chake kuku kafa. Mtume kauliza ana nini huyu? Ndege wake kafa, sijui kuku wake.
Pia basi mtu akifiwa na mnyama wake unampa taazia, adhamallahu ajraka wa ahsana azaka. Kama kafa mnyama utaambia Mwenyezi Mungu akupe akhlafa wa akhlafa minhu khaira wa akhlafaka minhu, Mwenyezi Mungu akupe iliyokuwa na khairi kuliko huyu. Kama kafa ndege aje kumpata ndege mzuri zaidi, kama kafa paka aje kumpata paka mzuri zaidi, au ampate mnyama mzuri zaidi ambao wa thamani. Wayusannu kama stadhharahu Ibn Hajari, na inasuniwa kama alivyotilia nguvu Ibn Hajari rahimahullah, ijabata ta'ziya, kujibu hii ta'ziya binahwi jazakallahu khaira wa taqabbala Allahu minka, Mungu akujibu wewe hiyo dua yako. Wa minhu qawluhum al'an ma ahadun yamshi laka fi su'i. Lakini majibu yalikuwa mazuri yamo ndani ya Hidayatul Atfal cha qadhi huyo Sheikh Al-Amin wa Kenya, Hidayatul Atfal kaweka mle, nasema wewe unamwambia aliyofiwa, adhamallahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika. Na yule aliyopatwa na msiba akiambiwa maneno hayo, akipua mkono wa tazia, naye anamjibu yule, anasema istajaba Allahu minka wa ghafara laka wa liwalidayka. Atasikia raha sana yule aliyotoa mkono, anasema ndo nikajibu vizuri kwamba Mungu kwanza aitikie hii dua ijibu, kisha na mimi nighufuriwe dhambi zangu pia na wazee wangu wawili. Atasikia raha kweli. Hatoacha msemo kuambia ambao watakuwa wanajua kujibu kama hivi. Tupo eh? Tayib. Basi hii al-ahli sio lazima watu walioshikwa na uliokamatwa na msiba kwamba ni watu ahli. Hata mtu yeyote aliyohuzunika na ule msiba ule, pengine jirani kaondokewa na jirani yake mwenye kimpenda sana, akaonekana yeye ndio kalegea zaidi na huzuni zimekubali, pia utampa tazia. Tunafahamiana? Kafa kiongozi mfano, pia tapiana watu wenyewe kwenye kiongozi, watu wamempenda, katawala uzuri. Kuna viongozi wanatawala uzuri, watu wanawapenda. Kuna viongozi madhalim, watu wanataka waondoke sasa hivi kabla alafu. Mfahamu? Sasa kiongozi akiwa mzuri, basi na watu watawapenda, watampenda. Mtume sana anasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, zimeumbwa hizi nyoyo kumpenda yule anayezifanyia ihsani hizi nyoyo, anawafanyia wema. Yoyote anayekufanyia wema wewe utampenda. Pia akasema maneno mengine sallallahu alaihi wasallam, jubilatil qulubu bughdun ala man asaa ilaiha, pia nyoyo zimeumbwa kuchukia yule ambaye anazifanyia uovu zile nyoyo za watu. Mtu anakufanyia bughdha, anakufanyia vituko, utamchukia tu, utampenda. Kwa hivyo mtu akiwa anakufanyia ihsani, hata kama si jamaa kwa kifo utahuzunika, basi pia mtu akupitazia wewe. Watu kuona kwamba huyu kapatwa na huzuni huyu bwana na msiba, basi mtu azama Allahu ajraka wa hasana azaka wa ghafara limaitika. Tayib. Hasa akasema illa shaba, isipokuwa mwanamke huyo kijana huyo. Ndio anasema Sheikh Bajuri rahmatullah alayhi kwamba ta'ziyatul ajanibi laha, watu ajnabi kumbatazia mwanamke ambaye wanaweza kuoana naye, wa makruhatun, ni karaha, basi kumbatazia bwana, na tunafanya hivyo, bali tunatoa mpaka mikono hasa. Kwa nini kufanya tu hivyo? Haifai bwana. Unafahamu? Wengine wakumbatiana hasa, maana ndio iliingia sasa hivi. Sasa hivi kumeingia mambo kweli kweli. Huko nyuma hatukuyaona sisi, wala tusijidai kama hatukumbuki. Huko nyuma hatukuyaona kwamba watu wakifiwa wanakumbatiana, hatukuona kabisa. Imeingia sasa hivi sana hiyo, watu wanakumbatiana. Haya, twendeni bwana, ndio kwenda na wakati. Lakini sasa kupiana makamama, kumbatiana. Wakadhalika radduhum alaiha, Pia mwanamke yule ashaba akikutolea wewe taazia, hadi kaja msibani mwanamke kakuona poleni, jambo haja kwambia adhamallahu ajrakum sana, asema poleni, unaitikia, huna namna. Ukinyamaza utaonekana vipi sasa? Karaha wewe kumrudishia sasa, unaambiwa na sheria karaha, na karaha ujiepushe nayo, kama alivyoambia aliposema Mwenyezi Mungu amesema nini? Amesema wafailul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yusabi, afanyaye jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijizuilia kwa sababu kufuata sheria, sheria imesema karaha, akajizuilia, yusabi, atapewa thawabu. Fahamu? Wafailul makruhi lam yu'adhabi, afanyaye jambo la karaha haadhibiwi. Alafu lakini akasema bali in yakufa limtithali yusab, lakini akijizuilia kwa sababu kufuata amri, sheria inasema ujiepushe na hili ni karaha, na wewe ukajiepusha, yusabi, utapewa thawabu. Au yeye ndio huyo mtu wa ghaibu atapewa thawabu. Karaha kuepuka, na hujui thawabu ina uzito gani wewe. Hata kama utapata thawabu moja, basi wewe thawabu ile ni bora kwako kwa Mwenyezi Mungu. Thawabu moja, si unaona thawabu labda kitu, thawabu za karaha kitu kidogo, labda ni thawabu moja ukipata kwa Mwenyezi Mungu kwako ni bora. Unafikiri thawabu inapatikana vipi? Utaenda kuipata wapi thawabu? Dukani hapo utakwenda wapi? Sijui makumbi kule aje kwako mtu kwa hapa society unapata thawabu. Hapati mtu thawabu huko. Thawabu iko kwa Mungu. Sasa akikupa wewe bahati yako ushukuru Mungu. Sasa kama usiapuze, ukiambiwa jambo la karaha kule kulepuka, liepuke. Alafu akasema wataziyatu lil ajanibi haramun. Lakini sasa yule mwanamke naye kuwapa taazia watu ajanib kwake ni haramu. Tupo eh? Wakadhalika radduha alaihim, na vile vile akipewa naye akarudisha kwa haramu. Wewe ajnabi kumpa taazia mwanamke ajnabia kwako ni karaha, na akija akakupea mkono taazia wewe kurudisha kwake pia ni karaha. Huyu mwanamke huyu yeye ajnabia kukupa wewe mkono taazia kwake ni haramu, na wewe ukimpa mkono taazia na yeye akirudisha kwako pia ni haramu. Sisi tumefahamiana masala ni sawa sawa kama kwenye salamu. Hii taazia hii hapa ilipokuja sawa sawa na kuhusu salamu. Mwanamke wewe ukimtolea ajnabia salamu ni karaha, na akikutolea salamu kumjibu wewe mwanamume kwake ni karaha. Na mwanamke huyu akikutolea wewe salamu kwake ni haramu, na ukimtolea wewe salamu kurudisha kwake kwako wewe pia ni haramu. Ndio kama hii taazia. Tupo lakini haya tuyajua na tunafanya. Nafanya bwana. Lazima tuambizane kweli. Wakadhalika radu alaihim kama qila fi salam. Nasikia maneno haya kama walivyosema katika salam. Eh bwana, wacheza mpira hao. Kama qila fi salam ibtidaan wa raddan, katika kwanza ashaondoka anasema ibtidaan wa raddan, kwanza na kurudisha. Fa innahu yukrahu lil ajnabi assalamu alaiha ibtidaan wa raddan wa yahrumu minha alayhi ibtidaan wa raddan. Sikia maneno haya, karaha kwa mwanamume kumtolea salamu mwanamke, na pia mwanamume pia kurudisha salamu kwa mwanamke karaha. Na huyu mwanamke kumtolea mwanamume salamu haram, na huyu mwanamke akitolea salamu mwanamke akirudisha kwake ni haramu. Basi na kwenye taazia ndio hivyo hivyo. Hii ni sheria hii. Wasifikiri watu labda ni mipango ya wanazuoni tu. Haifai. Haya. Hiyo katika sheria ya Mwenyezi Mungu bwana. Tayib. Na hii taazia hii anasema wataziyatu sunnatun qabla ad-dafni wa ba'dahu ila thalathati ayyam. Taazia ni sunna kabla ya kuzikwa maiti, sawa, na baada ya kuzikwa inaenda mpaka siku tatu. Watazia ni sunnatu kabla ad-dafni wa ba'dahu, kabla hajazikwa watu wanaweza kutoa mkono wa taazia, na baada ya kuzikwa pia wanaweza kutoa, mwisho siku tatu, sawa, mwisho siku tatu. Lakinaha baadahu au la, lakini baada ya kuzikwa ndo bora zaidi. Lakinaha baadahu au la minha qablahu, ni bora zaidi katika taazia kuliko kabla yake.
Sababu lishtighalihim qablahu bitajhizi, kwa sababu wale watu waliofiwa wanakuwa wameshughulika na kumwandaa yule maiti. Kimpa vile mkono, bora subiri. Sasa kuna watu kishatokea kifo kama hicho, wanamzonga yule jamaa aliofiwa, yule jamaa, na sasa mambo ya kileo na simu zinateremka, simu chungu mzima kuliko operator anakuwa siku yule aliofiwa. Nategemea yeye na ule umaarufu wake na ule mtu alikufa ni nani. Simu kama za hapa, za Dar es Salaam, za Tanzania, za nje huko, saa zote simu. Kuna hata kumpiga simu anaona sasa katulia. Saa 8 usiku mtu anakupigia simu. Saa 8 usiku wewe hujui kama mtu kalala. Sasa sasa ndio nitampata huyu sasa hivi haiko na watu. Ndio akili yake inampelekea hivyo. Au majira yametofautiana, hana habari kama ni saa 8 za usiku, usiku mwingi kwa mwenzake, atampiga simu katika mwaka. Kwa hivyo utaratibu ndio huu. Sababu bora umpe mkono taazia baada ya kuzika, kwa sababu mwanzo anakuwa kashughulika na kumwandaa ule maiti yake, sawa eh? Ila isipokuwa in afrata huznuhum, ikuwa imechupa mpaka huzuni yao, jamaa amepatwa mababaiko, huyu mtu alikufa kwao ni mtu mzito, bora umwahi kabla hajazika, kumpa mkono tazia na kumliwaza na kumpa subra, msubirishe, kumwahi kabla, bora, sawa eh? Fatakunu qablahu au la liyusbirahum, itakuwa kule kumpa mkono taazia kabla ya kuzika ni bora, ili apate kuwasubirisha, sawa eh? Tayib, ila thalathata ayyam, mpaka siku tatu. Ay watastamiru taazia ila akhiri thalathata ayyam takriban, fala yasir ziyada, fala yadhuru, sio kitabu hichi, fala yadhuru hii dhadi kuna nukta bana. Fala yadhuru, haidhuru ziyadatu baadhi yawmin wa tukrahu, haidhuru kuzidi baadhi ya siku baadhi maki sio siku kamili, baadhi ya siku. Watukrahu baadaha, na itakuwa karaha baada kuingia siku ya nne, sawa, kuzidisha zaidi baada. Idhil gharadhu minha taskinu qalbi almusab, kwani malengo makusudio katika kutoa mkono wa taazia ni kutuliza moyo wa yule aliyopatwa na msiba. Walghalib, na kwa aghlabu inapatikana inakuwa sukunu, kutulia kwake, fiha, katika hizo siku tatu. Fala yujaddad huznu, fala yujaddad huznu, fala yujaddid huznu, maana haiwi tena upya siku tatu baada pale kaja huzuni yake tena ikarudia. Wa yukrahu takarruruha fi thalathi liannaha tajaddud huzni, ni karaha katika hizo siku tatu kila kimpata adhamallahu ajraka, unakuwa kama unamtonesha vile, unamrudisha kwenye msiba. Fahamu? Achana basi, shampa basi. Tayib, ila thalathati min ba'di dafni, baada kuzikwa kwake. Idha kana almuazzi, lakini atakapokuwa yule mwenye kutoa mkono wa taazia, walmuazza, na yule mwenye kupewa mkono wa taazia, hadhireni, wapo pamoja katika mji pamoja, sawa eh? Itafanyika mpango ule utajwa. Fa in kana ahaduhuma ghaiban, akiwa mmoja wao yuko mbali, imtaddat at-ta'ziyatu ila hudhuri, itakunjuka ile taazia mpaka kuonana kwao. Hata ukipita mwaka mzima wewe umekwenda safari huko, kumetokea msiba mtaani kwako, umekaa miezi mitatu sita, mwaka, una desturi unakuja kila baada ya mwaka, umekuja unauliza, yuko wapi ndio? Amekufa ndio. Ala, amekufa eh. Watatu hapo na taazia. Kama kuna mtu juzi juzi kaja hapo, hana habari kaule mkubwa wangu Said Umar bin Ali amefariki. Kauliza bwana, amekuja bwana na haja hata kuonana na shekhe, anapo amekufa. Ala, amekufa eh, tena amekufa toka mfungo sita. Sina habari, katoka bara ndani, hana habari. Basi anaweza kutoa mtu kama kuna taazia. Basi hata ukipita mwaka miaka miwili utatoa mkono taazia. Ndio maneno haya eh? Fa in kana ahaduhuma ghaiban, kwa mmoja wao imekalia mbali, imtaddat at-ta'ziyatu, itakunjuka ile taazia, ila hudhuri, mpaka hudhuria kwake. Wa ta'zia, na hii taazia, naam, naam.
Anatoa faida kweli kweli. Naam, anasema watazia, na hii tazia lughatan, katika lugha ya Kiarabu atasliyatu ni kuliwaza, kumliwaza mtu, kumliwaza mtu Liman usiba, kwa yule aliyopatwa na msiba. Biman, kwa yule ambaye yuazi alayhi, sio yaizu alayhi, yaizu alayhi, inakuwa uzito hii. Unaona bana, hichi kitabu hichi yaizu sawa sawa. Watazia na tazia lugha, katika lugha ataslia kuliwaza, liman, kwa yule ambaye usiba, amepatwa msiba, biman yaizu alayhi, kwa yule ambaye inakuwa uzito kwake, huyo huyo ndio aliyopatwa na msiba manake, sawa eh? Inakuwa kwake ule msiba mzito. Hiyo ndio maana tazia katika lugha. Wa shar'an, katika sheria, al-amru bisabri ni jambo hili kuamrisha mtu kusubiri, unamwamrisha mtu asubiri, eh? Subiri bana, kuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'ani, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Nafahamu? Mwenyezi Mungu anasema, imemtolea aya zile za kufanya mtu asubiri, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa alal khashiin. Takeni msaada wa kusubiri, subiri kwa jambo lolote ulikupata, kufanya saka msaada wa Mwenyezi Mungu ili uweze kusubiri na kusubiri juu ya swala. Wa innaha, na hiyo swala hiyo hakika lakabiratun, swala jambo kubwa, illa alal khashin, ila kwa waliokuwa khashin, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na wenye unyenyekevu. Wa sharan, na sharia, katika sharia hii tazia nini? Al-amru bisabri, amrisha mtu asubiri, walhathu alayhi, na kumhimiza juu kwa kusubiri, biwadi al-ajri, kwa sababu ya agizo la malipo, utapata malipo makubwa. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'ani, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si nyingine watalipwa wenye kusubiri malipo sio hesabu. Maanake malipo mengi, sio kama malipo yatakuwa hana hesabu. Mungu anajua hesabu yake, lakini malipo mengi makubwa atayapata mtu sababu ya kusubiri, kwa sababu kusubiri kugumu sana. Ndio ile mshairi anasema sabru kasibri murrun fi madaqatihi walakin awaqibahu ahla min al-asali. Subira kama shubiri, subira kama shubiri, chungu katika kuionja, katika kuionja ile nenda kaika sana, unafahamu eh? Katika murrun fi madaqatihi, chungu katika kuionja kwake ile shubiri, lakini walakin awaqibahu, lakini mwisho wake subira ahla min al-asali, inakuwa tamu kushinda asali au kuliko asali. Tupo? Kwa hivyo malipo yake lazima yawe marudufu, yawe makubwa. Waduau, na pia katika sheria hiyo tazia pia ni nini? Al-amru bisabri, kumwamrisha mtu kusubiri, walhathu alayhi, na kuhimiza juu kusubiri, biwadi al-ajri, kwa agizo la malipo yale, agizo kama Mwenyezi Mungu atalipa sababu ya mtu kusubiri. Waduau lilmaiti, yote ni tazia, ni kumwombea dua maiti, bilmaghfira, kwa maghfira, walilmusabina, wale waliopatwa na ule msiba, bijabri musiba, kwa sababu kuunga ule msiba. Si vile walivyosema adhamallahu ajraka, Mwenyezi Mungu aufanye mkubwa ujira wako, wa ahsana azaaka, na huu subira yako Mwenyezi Mungu aifanye nzuri. Mfahamu eh? Subira yako Mwenyezi Mungu aifanye nzuri, usije ukafeli ukaanguka na msiba huu, shetani akakushinda. Wa ahsana azaka wa ghafara limayitika, yote imekusanya. Unamwombea malipo makubwa, unamwombea awe na subira nzuri, unamwombea maiti yake, wa ghafara limayitika, na amsamea Mwenyezi Mungu maiti yako. Dua kubwa hiyo. Tupo? Naam. Kama kumwambia, ndio anasema ndani hashaba, kan yakula lahu, kama kumwambia isbir inna Allaha ma'a sabirin, subiri, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na kusubiri. Au kama ile fasabrun jamilun, kama ilivyotajwa Qur'ani, subira ni kitu kizuri.
Kuwa na subira. Au maneno ya Sayyidina Ali yale unamtolea, unamwambia karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, mwambia amesema Sayyidina Ali, in sabarta jarata alayka almaqadiru wa anta ma'jurun, ukisubiri amekupitia makadiri ya Mwenyezi Mungu na wewe utakuwa mwenye kulipwa ujira mkubwa. Wa in jazita au jazata, ukija ukababaika ukalalama na kupiga mayowe, jarata alayka almaqadir, yamekupitia vile vile makadiri ya Mwenyezi Mungu, wa anta ma'zurun, na wewe utakuwa mwenye kupata dhambi. Basi bora subiri upate ujira. Naam. Katika dua zile za thuluthul akhir layli, ile dua ile Allahumma inna nas'aluka as-sabra inda al-qada, unaona dua kubwa hiyo, na kuomba mimi subra juu ya qada yako, ukipitisha hukumu yako mimi niweze kuvumilia. Allahumma inna nas'aluka as-sabra inda al-qada wal fawza inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan nasra 'ala al-a'da wa murafaqati al-anbiya. Kifungu kimoja tu katika dua za ile thuluthul akhir, bali ni dua mwanzo mpaka mwisho ndefu, na ukisoma na hifadhi tu kila siku. Dua kubwa inatoka na kila kifungu. Imam Ghazali kaitia ndani ya Bidayatul Hidayah na ndani ya Al-Maslakul Gharib imbo dua hiyo, ndani ya Mukhlibana ipo mwanzo mwanzo imewekwa ndani ya Mukhlibana mwanzo mwanzo. Tayib, na haya, alafu akasema wala yudfanu ithnani fi qabrin wahidin, hawazikwi watu wawili katika kaburi moja. Hawazikwi watu wawili katika kaburi moja, kisha ongeza watu wawili, hawazikwi illa isipokuwa ni hajatin, kwa sababu ya haja. Haja imepelekea wazikwe watu wawili hao. Mfano kadhiqi al-ardhi, ardhi imekuwa dhiki, mafahamu, ardhi imekuwa dhiki. Naam. Kama ardhi imekuwa, maana ardhi finyu, sio vile vile imesimama. Naam. Anasema wala yudfanu ithnani fi qabri wahid, hawaziki watu wawili katika kaburi moja, illa ni haja, isipokuwa kwa haja. Kadhiki al-ardhi, ardhi imekuwa dhiki, maanake haitoshi, ardhi finyu. Fahamu eh? Kama wenzetu Ulaya ardhi ghali sana, kwa sababu umetokea sasa leo watu wawili wamekufa, ardhi inauzwa kwa pesa nyingi sana, na wao ikiwa wananunua kwa kupigishana mchango kwa gharama kubwa, basi kwa sababu kwa watu wawili kwa kukimbia ile gharama, kwa ni gharama kubwa kupita kiasi. Lakini apiga mfano hapa, kadhiki al-ardhi wa kathrati al-mauta, na maiti wamekuwa wengi, watazikwa pamoja hapo. Naam, watazikwa pamoja. Kwa hivyo hapo tena kadhiki al-ardhi wa kathrati al-mauta, ay ma kathrati al-mauta bihaithu yasur, inakuwa uzito ifradu kulli maitin biqabri, kumweka kila maiti katika kaburi lake itakuwa uzito hapo. Wa hinaidhi, wakati huo fayujmau baina al-ithnaini wa thalatha, watakusanywa baina wawili watatu, wal akthar, ni zaidi ya watatu, fi qabri wahid, ndani ya kaburi moja, bihasbi dharura, kwa namna ile dharura iliyopelekea watu kufanya vile eh? Kama yujmauna inda dhiki al-kafani, dhiki ya ardhi wa kasrati mauta, na maiti kwa wengi. Na humu kapia mfano huo. Alafu kama anavyokusanywa katika kafani moja, katika nguo moja, kwa sababu ya kafani umezima ndio amesema mundani, kama yujmauna inda dhikri kafani, kama wanavyokusanywa watu katika kafani. Kafani imekuwa hawana kafani ya kutosha, kafani ziko kidogo, wanaweza kukusanya watu wawili kutoka kwenye kafani moja. Lilitibai, kwa sababu kufuata Mtume sallam fi katla Uhud, katika wale watu waliouawa katika vita vya Uhud, wale ilibidi itumike namna hiyo. Watu kwenda vitani hawakujiandaa kwenda na kafani bana, Sasa imetokea vifo vile watu kuzikwa watu, kafani zimekuwa pungufu, kafani moja anatoa watu wawili, sawa. Pia katika kafani inafanyika hivyo. Kama yujmauna inda dhikri kafani fi thawbin wahid, katika nguo moja, lilitibai, kwa ajili ya kumfuata Mtume sallam, fi katla Uhud, katika wale watu waliouawa katika vita vya Uhud, kama rawahu al-Bukhari, kama alivyopokea Imam Bukhari rahimahullah. Wa yuqaddamu hinaidhin al-afdalu ala ghairihi ila jihati qibla. Sasa ikiwa wamekusanywa watu wawili hawa, wametoa na kafani moja au watu na kaburi moja, mbele kuelekea kibla atawekwa yule alikuwa bora wao katika hao watu wawili. Mmoja ana ilmu, mmoja hana ilmu. Yule mwenye ilmu atakuwa mbele, mmoja mcha Mungu zaidi atakuwa mbele kwa sababu mcha Mungu wake zaidi. Mmoja kahifadhi Qur'ani atakuwa mbele yule hifadhi Qur'ani, kama hivi, sawa eh? Huo ndo afadhalia unatumika kwa njia hivyo. Tayib. Naam, yuqaddamu asnu ala farhi, kama kuna mzee kafa na mtoto wake, mzee atakuwa mbele alafu mtoto akae nyuma yake. Tuba. Tayib. Wasaidu ala abdihi, na mtumwa kafa na pamoja na bwana wake, bwana atakuwa mbele, mtumwa atakuwa nyuma. Wa dhakara ala untha, mwanamume na mwanamke imebidi watu pamoja, mwanamume atakaa mbele, mwanamke atakaa nyuma. Haya. Fayuqaddamu al-abu ala al-ibni, baba juu mtoto, wa in kana afdalu minhu, hata kama mtoto bora kuliko baba. Mtoto pengine mwanachuoni, baba atakuwa mbele, mtoto atakaa nyuma. Tupo? Naam. Wakadha al-jaddu wal-jadda walau min qibali al-ummi, pia babu na bibi japo katika upande wa mama, pia mpango ndio huo, baba atakaa mbele kuliko baba, sawa eh? Na watuqaddamu al-ummu ala al-binti, na mama atakuwa mbele kuliko binti yake. Wa in kanat afdalu minha, japo binti yeye ni bora kuliko mama. Binti kahifadhi Qurani au binti alim wa mwanachuoni atakaa mbele mama, kisha binti atakaa nyuma yake eh? Ama al-ibnu fayuqaddamu ala al-ummi li fadilati dhukura. Sasa mtoto wa kiume kafa pamoja na mamake, mtoto atakuwa mbele kwa sababu mwanamume ana afdalia kuliko mwanamke. Tupo imani? Inaweza kutokea mambo hayo, tusende tunasoma tu hapa. Wa yuqaddamu ar-rajulu ala as-sabii, na mtu mzima atakuwa mbele, mtoto mdogo atakaa nyuma. Wa huwa ala al-khuntha wa huwa ala al-mar'ati, na pia huyo mwanamume atakuwa mbele kuliko khuntha, khuntha atakaa nyuma, na huyo mwanamume atakuwa mbele na mwanamke atakuwa nyuma, ndio maana yake. Sawa? Tayeb, kwa kukutana hivyo. Na pate kwa kizuizi baina maiti mbili. Sio ametoa ndani ya kaburi moja, katikati pate kwa kizuizi, tekwa udongo tu hiyo ambayo anasema yuhujazu baina almayitaini biturabin haythu jumia bainahuma nadman. Utakusanywa ule mkono nini udongo ule baina maiti mbili wekwe katikati, hali ya kufanya ni sunna hivyo eh? Kama jazama bihi Ibn al-Muqri, kama alivyokata hivyo Ibn al-Muqri rahimahullah fi sharhi irshadihi, katika sherehe ya irshadi yake anasema yahrumu jamu idhami al-mauta, haramu kukusanya mifupa ya maiti wengi, lidafni ghairim, kwa sababu ya kuzika wengine. Kwenye makaburi imekusanya mifupa maiti ikaondolewa, hata kwa sababu kutia maiti wengine, haramu kufanya hivyo. Tupo. Wa yahrumu jamu idhami al-mauta lidafni ghairihim, ili kwa ajili kuzika wengine, haramu isifanywe. Wakadha wadhu al-maiti fawqa, na vile vile kumweka maiti, kuna mifupa maiti hapa iliyotangulia, kisha akaleta maiti mwingine, akaletwa maiti mwingine akawekwa juu ile mifupa pale, haramu. Sawa eh? Isifanywe hivyo. Alafu anasema wa'lam, jua anna dhammata alqabri ammatun likulli mayitin, ama kule kukumba, kukusanya, kumbana mwanamume ni maiti katika kaburi. Mfahamu eh? Kaburi likamkumba yule maiti mle kumbana, hii imeenea kwa maiti zote.
Wa in lam yakun mukallafan, hata kama si mukallaf, hata maiti akiwa kitoto kidogo haja amebaleghe, itamkumba ile kaburi limbane. Walam yaslam minhu illa al-anbiya, hawakusalimika na kubanwa na kaburi isipokuwa manabii peke yao alayhimus salam. Wa Fatimata binti Asad, na mama huyu Fatima binti Asad, mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sawa? Fatima binti Asad, Naitwa Fatima binti Asad, mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lianna Nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tamarragha fi qabriha, tamarragha fi qabriha. Mtume sallam alipochumbuliwa kaburini, Mtume aliingia akajinaza mle ndani, alijigaragaza akagaragara mle ndani, ndio maana tamarragha. Yule jamaa mmoja alipatwa na janaba, akamwambia Mtume, tamarraktu kama tamarraqatid dabba, nigaragara chini kwenye ardhi. Akaona ndio anakoga akagusa maji, akaona kama ndio itakuwa kama tayammum. Mtume salma akacheka, akamwambia wewe ilikuwa inakutosha mapigo mawili bana, takfika darbatan, pigo moja upige upeleke usoni, pigo la pili mkononi, ndio tayammum. Asiye kagaragara kama paka anapogaragara au punda kwa ajili ya kukosa maji. Tazama kagaragara sahaba mtukufu radhiallahu anhu, kisha sisi tukapata njia nyepesi ya kutufahamisha vipi namna kutayamam. Tumefahamu hiyo? Sasa na hii Mtume sallam aliingia kwenye kaburi na mamake Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, mamake Fatima binti al-Asad. Huyu Fatima binti al-Asad, binti Asad Mamake Sayyidina Ali huyu. Huyu ni mamake Sayyidina Ali bwana. Mfahamu akalala kwenye kaburi lake akajigaragazisha, na huyu halijambana kwa baraka ya Mtume sana kugaragara na kaburi lile. Kwa hivyo sote tunayo habari hiyo. Lakini wanazuoni wametutuliza, wamesema muumini kaburini ni kimbana, linambana kama mama anavyomkumbatia mtoto wake vile. Mama akimkumbatia mtoto wake, mkumbatia mtoto wake anamuumiza. Anamkumbatia kwa hanana, kwa huruma. Ndio kaburi litakamkamata muumini. Na kaburi kwa mtu kafiri litambana tu. Lakini pia hadithi nyingine inatisha yule Saad bin Muadh. Mtume sana alilia akatoka na machozi mpaka tena kwenye ndevu kuona kwamba limembana kaburi yule Saad bin Muadh ambaye wameshuka malaika kutoka mbinguni kuja kushindikiza jeneza lake, na wameshindikiza jeneza lake, hajapatapo kutokea mambo hayo. Umefahamu? Kwa hiyo yeye limembana hilo, na Mtume sana akatoka na machozi anasema mimi sasa hivi huyu bwana limembana ile kaburi mara moja tu. Mtume sana akatoka na machozi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nasallallahu alafia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Anasema waman yaqra'u fi maradhi alladhi yamutu fi qul huwa Allahu ahad, na yeyote aliyesoma qul huwallahu ahad, anatoa faida Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi. Waman yaqra'u fi maradhi, atakayesoma katika maradhi yake yale ambayo alladhi, maradhi ambayo yamutu fihi, atakufa ndani ya maradhi hayo, akasoma nini? Qul huwallahu ahad, pia naye kaburi halitamkumba likambana. Hivyo hata ukimwona flu tusoma bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hujui pengine flu ndio itakuchukua. Tupo haya, wallahu aalam, kamalizia hivyo. Na sisi tumalizia wallahu wa rasulu aalam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mbele yetu kuna kitabu zaka, au humu ndani ya hasha anasema kitabu ahkam zaka. Wallahu wa rasulu aalam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Kuna swali
Tayib.
.